Usikose. Msiopata matangazo basi ukitoka hapa we mwenyewe uwe tangazo, waambie watu wote ni wiki ya baraka katika viwanja vya Kiloleli. Sasa kwa kuwa mmekaa kwenye viti niwasumbue, msimame, tunakwenda kuomba Mungu. Simama. Mngekuwa mmekaa chini ningewahurumia, lakini kwa kuwa mko kwenye viti msimame kwa heshima ya Mungu kabisa. Niombe kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Baba Mungu mtakatifu, ninayo sababu tena ya kukushukuru jinsi ulivyotuheshimu ukatupa mkutano huu. Mtumishi wako mwinjilisti Simon Joseph Nambo umemtumia kama chombo chako siku zote, tumesikia na tumeona, lakini leo ni zamu yetu Kiloleli, Nyasaka na viunga vyote vya jiji la Mwanza. Tumekusanyika katika viwanja hivi kukusikiliza Mungu wetu kupitia kinywa chake, na kwa kuwa umemwandaa, umemfundisha mwenyewe, simama pamoja naye mwanzo mpaka mwisho. Mtumie kama chombo chako kuleta utukufu, kuleta heshima, kuleta wokovu na ukombozi na uponyaji kwa watu wote. Baba, namkabidhi kwako sasa na mkutano mzima na ukabidhi mikononi mwako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote kwa heshima kubwa, amina. Asante, asante Baba, karibu.
Yes. Yes. Hala.
Jina la Bwana barikiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Punga mkono hewani namna hii. Na Yesu kampigia Yesu makofi. Nashukuru sana kwa Mungu. Kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 9. Neno linasema hivi: moyo huwa ni mdanganyifu kuliko vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, atakumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Amina. Kesho niombe ruhusa kwa kiongozi anayeongoza ibada, kwa kuwa leo ni siku ya kwanza tunavumiliana, ila kesho kwaya zako kama bado hazijaimba utajuana nao. Mimi 11:30 naanza. Nje ya hapo utakuwa umeniondoa kwenye mudi. Kwa hiyo tuvumiliane, 11:30 naanza. Kwaya ziwe bado mtajuana. Amen. Moyo, hakuna mtu awezaye kujua mawazo ya mwenzake, hayupo. Kujua moyo wa mtu sio rahisi kivile kujua moyo wako. Biblia inasema wengi watasema Bwana, Bwana, kuonyesha kuwa wanamcha Mungu, kumbe ni katika midomo yao. Kitu ambacho hakitoki moyoni huwa hakimbariki Mungu. Mtu anaweza akahubiri, lakini moyoni mwake hujui alivyo. Anaweza akaimba watu wakafurahi, lakini moyoni mwake hujui alivyo. Anaweza akawa kiongozi mzuri wa dini, Moyoni mwake hujui alivyo. Watu wanaweza wakamsifu, wakampa maksi nzuri, wakampa majina kwamba ni mtakatifu, kumbe hujui moyo wake ulivyo. Watu wanaweza wakampa heshima kwamba huyu ni hivi na hivi kwa heshima. Ndani ya moyo huwezi kujua alivyo. Mungu anasema hivi, mimi nauangalia moyo, na kila mtu kumpa kiasi cha majibu ya matendo yake, jinsi unavyoyatenda gizani. Hakuna mtu awezaye kutafasiri au kuyajua au kufahamu. Nakumbuka siku moja tukiwa Dodoma pale, conference kubwa, kulikuwa kumeitwa au kumealikwa kwaya mbalimbali. Kwaya moja hivi ilikuwa na soloisti mzuri, akiimba watu wanasema naam. Siku moja katika wiki hiyo tukaambiwa na kiongozi kwamba tutoe damu hospitali, tujitolee. Mwanakwaya mmoja ni mjamzito, anatakiwa kujifungua, lakini daktari amepima, ameona damu yake ni kidogo na anatakiwa apewe operation, hivyo apewe damu kwanza. Watu wanatakiwa jitolee. Tukauliza mume wake ameshakuja? Wakasema hana mume. Mimi kanichanganya kidogo. Hana mume? Ndio. Ujauzito ameupataje? Je, na tusema ni kwa Roho Mtakatifu? Hana mume. Mimi nimekaa nje ya mfuko, lazima afanyiwe upasuaji haraka. Wakati tunajiuliza, mimi nikauliza tena swali jingine. Je, kiongozi wake wa kwaya hajui kwamba binti huyu mwanakwaya wake ni mjamzito au mchungaji wake? Wakasema, bwana, tunataka damu tu. Maswali mengi ya nini? Mtu mgonjwa. Wakasema no, tunataka tujue ilikuwaje. Yaani anaimba asubuhi ameimba, jioni anakwenda kulazwa, wala huwezi kujua kuwa ni mjamzito. Alikuwa anajifunika nguo nyingi, alafu anavaa nguo pana. Walihisi wenyeji wake kwamba amenenepa, kumbe ni mjamzito. Ndani ya moyo wa mtu, moyoni huwezi kujua. Ndio maana sehemu zingine wamesali na wachawi, wao nao wanatoa sadaka, na wao wanaweza kuombea matoleo kanisani. Kumbe wachawi ndani ya moyo wa mtu ni siri kubwa. Na isitoshe anaweza akapewa kuwa mzee wa kanisa, kumbe mchawi. Yuko Mungu siku moja atakumbua. Na injili kazi yake kumtoa mtu kuliko kubaya, kumweka kwenye uzima. Hiyo ndio kazi ya injili. Asante kwa watu wa Kiloleli, Bwana hatawaacha, atawabariki, kwa sababu injili ni uzima, unaleta uzima na wokovu na uponyaji. Aliyeandaa lazima heshima apewe na Mungu, na injili ni uzima.
Wapo watu pengine walitakiwa wafe kesho, hawafi. Kwa nini? Wamepewa Injili. Haleluya, hey! Wanapewa sifa. Hakuna kizuri kama Injili. Injili ni uhai na uzima, wokovu na uponyaji. Haleluya! Fanya kidogo namna hii. Right, ukijua ukafahamu uzuri wa Kristo Yesu, ukajua uzuri wa Injili, ukajua uzuri wa Mungu, hutaogopa. Utaishi dunia hii ukiwa na amani tele. Kwa nini? Una Yesu Kristo, una Mwokozi, una mfalme aliye hai, asiyeomba, asiyekopa. Wewe halo, Yesu apewe sifa. Unaweza ukajishangilia mwenyewe, ukajipigia na makofi. Yule mama akafanyia operation, akapata mtoto. Kumbe alipewa ujauzito na akajificha kabisa wasimjue, maana akijulikana atatengwa. Akajificha. Utajificha lakini utajulikana. Utajificha, mmeo pengine hajui, wala mkeo hajui, wenda baba mzazi hajui. Yako mambo uliyoyaficha, yako mambo uliyoipasi. Hata kiongozi wako wa kanisa hajui ulivyo, hajui mchungaji, hajui jirani, hajui mpangaji mwenzako, hajui matendo yako, lakini Mungu kwa taarifa anakujua, anakujua, anajua matendo yako. Bwana asifiwe. Anajua, anatusaidie sana. Moyoni ni siri kubwa, ndani ya moyo, ndani ya moyo ni siri kubwa, huwezi kujua, lakini Mungu utajificha wapi? Biblia inasema pumzi, yani unavyohema ni taa ya Mungu, na maana ya taa inaondoa giza, unaonekana peupe. Ukitaka ujifiche, basi usiheme, ili Mungu asikuone, basi jizuie, usiheme, tuone kama utaishi. Maanake uhai una Kristo Mwokozi, ndio uhai wako. Utakataa leo na kuokoka ni lazima, lazima ukatae, upinge kuokoka lazima. Na ukiokoka unakuwa rafiki yake Mungu. Ukiokoka pepo wanakujua, na majini na wachawi na kazi ya shetani zote, haleluya, zinajua kwamba huyu ni mteule wa Mungu. Haleluya. Tikisa mkono kidogo. Yesu mzuri. Tuko hapa toka leo mpaka Jumapili, tutauona wokovu wa Bwana, tutaziona baraka za Bwana. Nina uhakika wengi watafunguliwa, wengi wataponywa, wengi watainuliwa, wengi watakuwa salama, wengi watapona, wengi wasiozaa watazaa, wasiosema wataongea, wasiosikia watasikia, wasioinuka watainuka, waliotasa utasa utaondoka, wagonjwa mapele yatakauka, majimu na majipu yote yatanyamaza. Liko jina lipitalo majina yote, nalo ni jina la Yesu Kristo. Katika Yesu watu wanaokoka, kwa Yesu Kristo watu wanafunguliwa, kwa Yesu Kristo wanakuwa salama. Na ndio maana haleluya, Kiloleli, hey! Bwana asifiwe. Sikiliza kidogo, sikiliza kidogo. Moyo, moyo, moyoni huwezi kujua jirani anawaza nini, huwezi kujua, huwezi kujua. Kumbuka historia ya mtu mmoja hivi, ni ushuhuda wake, japo alishakufa. Mtu huyo alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini Hakuwa ameokoka, ila ni mtumishi wa Mungu, lakini hakuwa ameokoka. Nao ni hatari, maigizo. Haleluya! Watu ungesema kwa nderemo, useme taratibu, useme haraka, Mungu anauangalia moyo. Na shetani anapokuja hasikii kutazama uso wako, anaangalia ndani ya moyo wako. Je, kuna nini? Kwa nini mtu akiokoka, Yesu Kristo, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu anakuja anafanya makao ndani mwako, moyoni mwako anaweka kiti, halafu anakaa. Nguvu za giza zinapokuja zinauona moto wa Bwana, zinainama, zinasaruti, halafu zinaenda zenyewe bila kujua kuwa shetani alikuja. Bwana asifiwe. Haleluya. Hey! Ndio maana wiki kama mbili tatu zimeisha, nilikuwa nahubiri pale Maji Moto, mkoa wa Rukwa, Maji Moto pale, hamna, ni Katavi, mkoa wa Katavi ule, Katavi. Ilikuwa Ijumaa, kijana mdogo tu, kijana mzuri tu, vijana wangu lika kama wanaocheza cheza vizuri hapa, kama hawa. Hawa nao ni watu muhimu hawa, wanaifanya ibada ichangamke, wajifikie kuwa watu wapo, utafikiri wana moto kwenye miguu na kiuno. Mimi ukiniweka hapo mnanilaza Bugando siku 14. Huenda mkichelewa nakuta niko hoi hivi. Wanasema usijaribu nyumbani, yaache hivyo hivyo. Kila kitu kina wenyewe, kila wenyewe nao wamepewa hivyo. Ukiga utashindwa, wewe ukadondoka tu mwenyewe hapo. Vipi ndugu yetu? Basi amenitokea ni hivyo, anatusaidia lika hilo. Kaje kule nyuma, akaje kukazana tu kuniroga, kuniroga kwa uchawi wa macho, macho yao. Kwa hiyo yani yale macho yake ndio yana uchawi, sio amebeba matunguli, hamna. Akikuangalia hivi halafu na wewe ukamtazama, tayari huwezi kuinuka tena. Wana uchawi ni mkali mno, sio matunguli, hamna. Leo niliona maajabu, Mungu akakutana naye pale pale, hadi akapiga tu, anapiga kelele, macho yakakoma kuona, akapikicha mwenyewe wapi, mwisho akalia, akaeleza yote yaliyomleta. Simoni yuko hivyo hivyo. Mimi sirogaki, nishawaambia. Na hata hapa kama mpo mnapoteza muda. Afadhali kanunue nyama hizo hela ulizotaka kutoa sadaka ili kusudi uniroge, unachelewa muda wako tu. Bwana tusaidie. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndugu ile ninayekuambia sasa, huyo mtu ni mtumishi hajaokoka, wakamroga akiwa asubuhi anakunywa chai, ilikuwa ni siku ya ibada, aende kanisani, anajiandaa. Kumbe ndani ya moyo ya waumini wake wanamfanyia mipango, hajui, hafahamu. Waumini kanisa lake anaposalisha wana mipango mibaya dhidi yake. Ashukuriwe Mwokozi aliyetuokoa. Ndio maana tumekuletea Injili ambayo ni habari njema iletayo uzima na wokovu ndani ya moyo. Moyoni mwako umeweka nini? Uende umeweka bia, huenda kuna taskalaga, huenda kuna uongo, huenda umeweka uchawi, huenda umeweka uzinzi ndani ya moyo wako. Moyoni mwako umeweka tamaa. Tamaa yako nafuu ya jirani yako ni kali mno. Wewe unatamani mpaka unatoa na udenda kwa sababu ya tamaa. Huenda ndani ya moyo wako kuna hasira. Hasira yako huwa ni kali mpaka unatetemeka. Unatamani kugombana mpaka uume na meno. Lakini umebatizwa. Umebatizwa katika maji madogo na mengi.
Ujina unalo, walikuchagulia kwenye Biblia, ila huna sura ya mbinguni. Una sura ya dhehebu, una sura ya kanisa unakoabudu, una sura ya taratibu za dini ulionayo. Ndani ya moyo huo ndio umejaa, uliokoyajaza hayo ndio yanakaa moyoni mwako. Hata ungefanyia upasuaji hawatakuta jina la Yesu, watakuta dini, watakuta jina la dhehebu. Hilo ndio limekaa ndani ya moyo wako. Na uzuri wangu wasihubiri dini wala dhehebu, sina kazi nazo, wala sijatumwa katika hizo niziseme, hazina shughuli na mimi, ila tulichopewa ni uzima wa Injili ya tu. Injili ni uwezo wa Bwana uletao wokovu. Bwana akitaka unaokoka. Yesu akitaka, nimeshuhudia akiokoa majambazi, akiokoa makahaba, akiokoa wazinzi, akiokoa wachawi, akiokoa hata kama hutaki, yeye akitaka unaokoka. Ndio uzuri wa Yesu Kristo. Haleluya, hey! Haleluya! Ndio uzuri wa Yesu Kristo. Yeye akitaka, alafu anakuokoa, alafu anakaa moyoni mwako Yesu. Wakitazama wanamuona yeye, wanamuona Mungu, wanaona upendo wa Bwana, wanaona uzima wa Kristo ndani mwako, wanaona wokovu wake Kristo, wanamuona Mungu, wanamuona Yesu, wanaona Roho Mtakatifu ndani mwako. Alafu wanakuuliza, wewe ndugu yetu, wewe ni mchungaji au namna gani? Asema mimi si mchungaji. Lakini mbona tunakuona kama mchungaji? Kwa nini? Wameona jinsi ulivyo, wameona maongezi yako, waona tabia yako, wameona mkao wako, wameona maneno yako, wameona ukuu wa Mungu ndani mwako. Wanajua yawezekana wewe una wokovu, wewe unaye Kristo, wewe unamcha Bwana. Kila kilicho kibaya hutoka ndani ya moyo wa mtu. Ukimwona mtu ana hasira, ndipo picha ya moyo wake. Ukimwona mtu ni mkali, ndiyo picha ya moyoni mwake. Ukimwona mtu ni mwongo, amekaa roho wa uongo ndani. Ukimwona mtu ni kahaba, ndiyo amekaa ndani ya moyo wake. Mimi sikiliza nikwambie, hata kama unahubiri, mimi haunitishi. Hata kama unaimba, sitishiki. Hata kama unasali asubuhi mpaka jioni, ninachotaka ni kuona uzima wa Yesu Kristo. Matendo yako tunapoiangalia yasome uzuri wa Yesu ndani ya moyo wako. Bila hivyo haisujudi chochote, wala shetani hatishiki, hatishiki. Anaona wewe ni members wake. Kwa nini? Una sura yake, huwezi kumkataa. Haleluya! Ipo huyu baba akiwa anakunywa chai asubuhi, mama ameandaa huduma njema ya chakula, ya kinywaji asubuhi. Akiwa anakula tena anakunywa chai kwa kitumbua, anamega kitumbua cha kwanza, anakula kikagoma kuteremka, kikakatalia hapa kwenye koo, kikagoma. Wakampa huduma ya kwanza, walipiga piga hapa mgongoni, wapi, hakikutoka. Waumini wengine hawana habari, wakatoka makwao kwenda kanisani. Walikuta kuna nyama nyingi kwenye madhabahu, ng'ombe amechinjiwa kanisani. Amechinjwa saa ngapi? Hakuna ajuae. Nyama nyingi zimerundikana kwenye madhabahu. Mchungaji anahangaika na kitumbua kimegoma kutoa. Walimleta Bugando pale, wakamleta kalazwa, wakafanya jitihada madaktari, aliwafia mikononi, akafa mtumwa wa Bwana huyo. Haya, kule kanisani watu wanaenda kanisani, wanakuta hali hiyo, wote wanatoka nje. Wakaletwa taarifa, mna habari, mchungaji amefariki. Nyama imo kanisani, ilibidi walifunge. Walipojua kumbe ni washirika, ni wachawi, yani sijui pumbavu, sijui tuseme nini, sijui hata cha kueleza pale, sijui. Lakini na ninyi acha mlogwe. Tunakuambia Yesu anaokoa, uwe mwokozi wako ndani ya maisha yako. Hutaki, unasubiri nini kama sio kurogwa? Unasubiri nini?
Acha shetani akupige danadana. Acha shetani akurangue. Acha shetani akupige kichwa juu. Kwa nini? Huna ulinzi. Ulinzi wako ni wale wanaofunga manani hapa. Unaweka hirizi. Ndio ulinzi. Mpaka na watoto umewabebesha mabegi yasiyo na faida chochote. Unapeleka watoto wamechanjwa chali. Kuna watu wamechanjwa mpaka kwenye ulimi, mpaka kwenye makalio, mpaka ofisi kuu wamechanjwa. Jiulize huyo mkangu namvulia nguo. Lakini mpaka unajiuliza kwa huu ni upagani unaopitiliza. Nini shida? Ukimwamini Kristo, Yesu akija akikaa ndani, umechanjwa chali ya pekee, hakuna atakaye kuweza tena. Uzima, wokovu uko pamoja na wewe. Haleluya, haleluya. Hey! Tikisa mkono namna hii, tikisa. Haleluya, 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 haleluya. Tusimame, tusimame, twende chacha. Simama pale ulipo juu, alafu ni washauri wote. Iwe kwa chini, iwe kwa chini. Hebu tusimame watu wote, tusimame. Lawama simwendee yule anayeendesha ibada. Kwa nini yeye anatupa cha 12:30? Unaanzia wapi unamaliza wapi? Hapo hapo, asante. Kwenye huo mti ndio mwisho. Kesho mtazungusha kamba hapo, muone, umeona hiyo hapo. Alafu napiga hivi tena paka kwa yule mama mwenye nguo nyeusi tu paka pale, alafu inapiga kona. Twende juu, twende tuinuke, tuhama kwenye viti hapo. Naomba tuje, naomba tuje, na hata nyinyi nje ya fence, nje ya waya, naomba tuingie. Mimi naona tulikuwa wote pamoja, na ninyi karibuni, tunawakaribisha. Mzunguke hivi, muingie ndani, muingie ndani. Kazi ya mwisho ni kuomba tu, tuwaache kwa Mungu wetu. Yeah. Tunakusubiria, tunakusubiria, tunakusubiria. Funika macho tu, hii ni ibada ya Mungu. Ukiwa umefunika macho, ingia ndani ya moyo wako, ingia ndani ya moyo, utaiona kasoro. Kasoro hiyo tuishtaki kwa Mungu. Hiyo kasoro tuishtaki kwa Mungu wetu, ili umpe nafasi Mungu akae ndani ya moyo wako. Bila Mungu hutaweza kumshinda shetani. Hala, huwezi. Unaweza ukashinda yote, lakini huwezi kumshinda shetani. Kwa nini? Tunamshinda kupitia Yesu Kristo. Yesu huyo ndiye atakurekebisha. Huyo ukimpa nafasi akikaa ndani ya moyo wako, Ibilisi hawezi ingia. Hawezi ingia kamwe, haingii. Yesu ndiye Mwokozi. Ukimpa nafasi akikaa, amekaa. Adui hata kuona tena. Ukiwa umefunika macho yako, acha nikuulize hivi. Mimi napenda nikuombee sana sana tu. Kwa nini? Hatujui kesho, lakini tunayojua ni sasa, ya kesho hatujui. Nikuombe sasa uwe tayari kumtaka Yesu ndani ya moyo wako. Kama uko tayari, weka mkono wako juu, useme Yesu, niko hapa, nisaidie. Bila hivyo huwezi kushinda kamwe, huwezi. Ndani ya moyo anayejua ni Mungu na wewe mwenyewe, pamoja na shetani ndiye anajua moyo wako. Nyosha mkono wako, nyosha. Asante, asante, asante kwa Mungu, asante, asante mno, asante. Endelea kufunika macho ukiwa umenyosha mkono wako.
Lakini macho yako umeyafunga. Ukiwa umefunika macho, naenda kukuombea. Naenda kukuombea. Mwaminifu Mungu na mtakatifu sana, mikono iliyonyoka wamenyosha kwa ajili ya utukufu wako. Kama uishivyo mwaminifu, msamehe kila mmoja aliyenyosha mkono wake, kwa kuwa Kristo ndo mwenye kusamehe, ndo mwenye kusamehe. Watakase. Pia wewe hatuwezi, pia wewe Bwana hatuwezi. Tunaweza kwa sababu wewe ndio unayetutia nguvu. Kristo karibu ndani ya moyo wa mama huyu. Kristo karibu ndani ya moyo wa kijana huyu. Kristo karibu ndani ya moyo wa baba huyu, ndani ya moyo wa binti huyu. Kwa kuwa nimekuombea sasa kwa njia ya kunyosha mkono, usiushushe. Nikuombe uje hapa mbele, usiogope wala, kwa kuwa mkono nimeuombea kwa Bwana. Aliyejua haya ni Bwana tu, ndio maana umenyosha mkono wako, na usiogope kuja. Achia wimbo chacha, naomba uje mbele. Haya, pita mbele uje. Nikuombe tena, funika macho yako, unifuate kwa nyuma yangu kwa maneno haya. Ninapotamka na wewe unatamka. Sema namna hii: E Mungu Baba, katika Yesu Kristo, wewe unauona moyo wangu, wewe umeuchunguza, umeona mapungufu yangu. Bwana unisamehe, nifutie dhambi zote.
Nifutie dhambi zote, wewe unisamehe.
Leo unisamehe na kukaribisha Yesu ndani ya moyo wangu, nifanye upya, niponye moyo, unitakase kwa neno lako, nisirudi nyuma.
Na kukaribisha Yesu ndani ya moyo wangu, ufanye upya, niponye moyo, unitakase kwa neno lako, nisirudi nyuma.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, futa jina langu kwenye kitabu cha kutoka leo ninatangaza mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, kwa kuwa nimesamehewa dhambi, nimesamehewa dhambi kwa neno la imani kupitia Yesu Kristo.
Kutoka leo ninatangaza, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, kwa kuwa nimesamehewa dhambi, nimesamehewa dhambi kwa neno la imani kupitia Yesu Kristo. Amen.
Amina.
Basi tulia tena niombe. Baba mna Mungu wetu Mwokozi, na kushukuru sana kwa upendo wa ajabu. Watu wa hawa ni watu wako, umewaumba kwa mfano wako Mwokozi. Nashukuru kwa upendo mkuu. Sante kwa kuwa Bwana umewasamehe. Leo wanaanza maisha mapya ndani ya kusamehewa kwao kupitia neno lako la uzima jioni ya leo. Roho ya wokovu ikae katika mioyo yao. Majina yao tayari umeyaandika kwenye kitabu cha uzima. Na kataa mikosi na magonjwa na hila za shetani, roho za nguvu za giza, kwa jina la Yesu wa Kalvari. Bwana walinde wote, asiwepo kupungukiwa neema, bali wote wauone mkono wako katika jina la Yesu Mwokozi uliye hai. Amen.